Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasi na shaka ni mzima afya kabisa, ni kukaribisha katika kipindi chetu pendwa Fahari ya Walio Wengi, na hii si nyingine bali ni Zahanati, afya yako mtaji wako. Chagua kuwa na afya na afya iliyokuwa bora zaidi. Kama unavyoniona mimi hapa, nimechagua kuwa na afya na afya iliyokuwa bora zaidi. Katika kipindi cha leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya kinywa na koo. Huenda umewahi kusikia ama kuona ama kuuguza pia mgonjwa mwenye changamoto kama hii ya saratani ya kinywa na koo. Lakini kuyajua haya na mengine mengi, ungana nami Eve Anthony Kazimoto, Woman for Grace. Niko hapa Salasala katika kliniki inayoitwa Genesis Family Polyclinic. Genesis Family Polyclinic hapa Salasala. Na niko na daktari hapa. Habari za leo daktari?
Salama.
Habari ya Salasala?
Nashukuru tunaendelea vizuri.
Genesis Family Mnaendeleaje?
Polyclinic. Namshukuru Mungu, Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri. Ndiyo.
Watazamaji wangependa kufahamu majina yako na nafasi yako hapa.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Dr. Helen Robert Makwani, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani na tiba shufaa, pia ni mkurugenzi wa Genesis Family Polyclinic na pia ni mwandishi wa vitabu vya ujue wa ugonjwa wa saratani na cha mfumo wa maisha na magonjwa yasiyoambukizi.
Okay, nikianza hapo mwanzoni kabisa.
Ndiyo.
Umetambulisha wewe ni mkurugenzi.
Ndiyo.
Wewe ni mwandishi wa vitabu.
Ndiyo.
Wewe ni mtaalamu wa masuala ya saratani.
Ndiyo.
Na magonjwa yasiyoambukiza.
Ya tiba shufaa pia.
Tiba shufaa.
Ndiyo.
Tunaposema tiba shufaa tunamaanisha nini?
Asante. Tunaposema tiba shufaa tunamaanisha ni tiba au palliative support ya wagonjwa ambao wamefikia kipindi ambapo hawajiwezi. Wanahitaji usaidizi ili waweze kumudu maisha. Na ni tiba ambayo inahusisha kuwapunguzia adha za magonjwa na sio kumaliza ugonjwa wenyewe. Mfano msongo wa mawazo, akiwa na maumivu makali, na inakuwa tayari imethibitika kwamba hawezi kupona. Lakini kiubinadamu huwezi ukamwacha afe kwa sababu unaona kwamba hawezi kupona. Lazima uendelee kumsapoti, na hii ni holistic approach. Utamfanyia huduma za kiroho, huduma za kijamii, huduma za kisaikolojia na hata za kihospitali inapobidi. Mfano maumivu lazima umsaidie kutuliza maumivu. Anahitaji upatanisho na Mungu wake, lazima muitie mtumishi wa Mungu anayehusika na dini yake. Jamii inamuonaje, anaweza akajinyanyapaa, amenyanyapaliwa, unatakiwa umuunganishe na jamii. Ana msongo wa mawazo na sonona, inabidi umsaidie kwa kumleta mtaalamu wa saikolojia amsaidie. Hiyo ndio palliative care au tiba shufaa.
Okay,
pamoja na lishe, pamoja na kumsafisha mgonjwa.
Okay.
Ndio.
Mgonjwa asiojiweza anahitaji msaada wa karibu.
Msaada wa karibu. Yaani amebaki kuwa tegemezi na ni kwamba amethibitika kwamba hakuna kinachoweza kuendelea. Ndio.
Okay, safi. Wewe ni mama na ni mke.
Ndio.
Tuongee mimi na wewe.
Sawa.
Unajisikiaje kuwa ni mwanamke ambaye unaweza kumudu nafasi zaidi ya tatu kwa wakati mmoja na kila mmoja akatendewa vilivyo vema ama vilivyo stahiki?
Kwa kweli namshukuru Mungu, ni uwezo ambao Mungu amenipa. Wengi wananiuliza, Helen, unawezaje kufanya uandishi, unawezaje kuangalia familia, unawezaje kusimamia taasisi kama Genesis? Maana Genesis ina polyclinic na ina foundation ambayo inahusisha na elimu ya afya katika jamii, hata makazini, kanisani, hospitalini, kote huko nafanya hizi huduma. Ni muda tu kujitengea. Pia nashukuru familia yangu inaelewa jinsi gani napenda hivi vitu. Kwa wananisupport kwa kiasi cha juu na kiwango cha juu. Kwa hiyo kuna muda wa kuwa mama, nitakuwa mama. Kuna muda naingia hata jikoni napika, siku hiyo ni mama. Lakini sio kwamba kutokana na mambo mengi nashindwa kufanya yote. Yote nayafanya kwa wakati na yanakamilika.
Kwa haraka sana kabla sijakwenda kwenye mada husika leo ambayo tumejikita nayo. Nini kilikuwiwa wewe kwenda kufanya uandishi hasa wa vitabu?
Asante. Naomba tu niseme mimi fani niliyochagua ni magonjwa ambayo yakifikia hatua huwezi kumsaidia mtu. Na ni fani ambayo imeogopeka na watu wengi sana. Kwamba ukiwa daktari wa saratani unaenda kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya kuwasindikiza wafu tu.
Ambayo hakuna second chance.
Na ndio hiyo kitu imejengeka katika jamii. Lakini naomba niseme kuwa na saratani is not a death sentence. Kuwa na saratani sio mwisho wa maisha. Sasa kwa sababu baada ya kuwa daktari wa saratani watu wengi wanaambia sasa Helen huko utatibu vipi? Mtu akiwa na saratani si anakufa. Lakini nikataka kuionyesha jamii kwamba unaweza ukazuia.
Na mimi nimefundishwa kusubiri wagonjwa ni watibu hospitali. Nikasema hapana, ili nibadilishe hii mfahamu wa watu kwamba kwa nini nimeenda kwenye saratani ambapo nasindikiza watu kufa. Nikaona kuna haja ya mimi kurudi kwenye jamii kusaidia vile vitu vinavyoweza kuzuilika vizuilike. Na kweli imefanya kwa kiasi kikubwa sana. Hii kazi nimeanza toka 2019. Na kama nilivyosema kwa kitabu, nimeongezea shuhuda ambazo waliona tu kitabu changu, wakaenda hospitali wakiwa na dalili ambazo waliona zinawezekana na wametibiwa kwa muda mrefu, wakashawishika kufanya vipimo ambavyo nimeelekeza kwa kitabu, wakakutwa na saratani na leo wako hai. Na ushuhuda wa kwanza ni dada mmoja ambaye nikutana naye hapa hapa Genesis mwaka 2014, ikiwa ndogo sana, yeye aliamini amerogwa, lakini mpaka leo yuko hai.
Mada yetu ya leo nasema kwamba saratani ya kinywa na koo.
Ndiyo.
Tunaposema saratani ya kinywa na koo nini hasa?
Naomba niseme kwa ufupi kwamba kila kiungo kinaweza kupata saratani.
Okay.
Kwa hiyo pale saratani inapoanzia ndio inaitwa saratani ya kinywa, au pale inapoanzia inaitwa saratani ya koo.
Okay.
Na hizi zina uwezo wa kusambaa. Unaweza kukuta mtu alianza saratani ya kinywa lakini imefika kwenye mapafu. Huwezi ukasema huyo ana saratani ya mapafu. Utasema ni saratani ya kinywa iliyosambaa kwenda kwenye mapafu. Kwa hiyo daktari ndio anajua mwanzo wa saratani ni wapi. Tunapata wagonjwa ambao saa nyingine imeshasambaa, inatubidi tutafute chanzo ni kipi ili tuweze kuita ni saratani ya kinywa na imefikia katika hatua ya kusambaa. Kwa hiyo popote kuanzia kichwani mpaka kwenye kidole cha mguuni kunaweza kuanzia saratani. Na ndio maana saratani ya kinywa imeitwa saratani ya kinywa ikihusisha ulimi, hata hizi fizi au ukuta wa juu wa mdomo, hicho chote ni kinywa. Na pia saratani ya koo ni njia au umia inayopitisha chakula kuelekea tumboni. Lakini kwenye koo pia kuna mfumo wa hewa pale unaweza ukaathirika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo daktari ataona kwamba hapa kwenye koo imeanza kwenye mfumo wa hewa au imeanza kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo hiyo yote ni kutokana na vipimo ambavyo vitafanyika na kuthibitisha imeanzia wapi.
Nini husababisha saratani ya kinywa na koo?
Naomba niseme sababu za saratani ya kinywa na koo zinafanana.
Okay.
Lakini kwa asilimia kubwa sana saratani ya kinywa na koo zinasababishwa na ulevi au kunywa pombe kupindukia. Kitu kingine ni uvutaji wa sigara kupindukia. Unywaji wa vitu ambavyo ni aina ya jamii ya pombe kupindukia. Na siku hizi kuna pombe hata kali, watu wanakunywa tu wanabwia. Maambukizi katika mfumo wa kinywa na koo. Na saratani sio inatokea papo hapo, inaweza ikachukua hata miaka, lakini mabadiliko yanakuwa ya taratibu sana. Mfano, katika uzoefu wa kazi yangu nimeshakutana na watu ambao anasema mimi ukoo wangu hauna saratani kabisa. Lakini ukimuuliza kazi anakwambia labda mimi ni fundi wa magari. Ukimhoji zaidi, je, ulishawahi kuweza kunywa asidi au tindikali yoyote katika ufundi wako? Anakwambia kuna kipindi fulani nilikuwa nazibua mrija kwenye gari hata miaka 10 iliyopita. Bahati mbaya nikameza, lakini nienda hospitali.
Okay.
Kwa vitu hivyo, kemikali mbalimbali ambazo zinaweza kaathiri mfumo wa chakula zinaweza kaleta saratani. Lakini naomba pia niseme kwa upande wa saratani ya koo, kuna watu ambao wameumbwa kwamba wana uwezo wa kuwa wanacheua asidi nyingi kutoka tumboni, mfano usiku, au tunamwambia mtu ana reflux esophagitis. Yaani ni kwamba mtu amelala tu anasikia kama tindikali inacheulika.
Napanda.
Hiyo nayo inaweza ikaleta saratani. Kwa hiyo watu kama hawa wasipuuze ile hali ya kusikia uchachu unakuja hasa nyakati za usiku. Ni vizuri wakaenda kwa huduma ya afya ili kupunguza ile asidi ambayo inapanda mara kwa mara.
Unasikia unabeua, unacheua kama mbuzi, kitu kinapanda.
Mwingine anasema nasikia nikilala usiku napaliwa, kumbe ni ile hydrochloric acid inakuwa inarudi. Kwa hiyo na vizuri kwa watu hawa tunawashauri kwamba ni vizuri sana kuwa na muda angalau wa masaa machache kabla ya kulala. Sio anamaliza kula anaenda kulala. Riski inakuwa kubwa zaidi. Kwa kama mtu unajijua una hiyo hali ya kuwa unacheua mara kwa mara au unasikia acid au tindikali inapanda na unasikia kama unapaliwa saa nyingine, ni vizuri mwisho kula saa 12 kama unaenda kulala saa 3, ili kile chakula kiwe kimeshasogea mbali na uwepo wa tumbo, maana chakula kinachukuliwa tumboni, alafu baada hapo kinaenda kwa utumbo mdogo na finally utumbo mpana. Kwa hiyo kemikali yoyote, maambukizi mbalimbali, kutokuwa na usafi wa kinywa wa kuwa ni usafi mzuri, nayo inaweza kusababisha. Wanaotafuna tumbaku na ugoro, kuberi, siku hizi tunaona na shisha, vyote hivi ni kemikali. Na jamii inaona sasa tunaenda na mfumo wa maisha utandawazi, wanaona wanaenda na sayansi. Sio sahihi. Baadhi ya vyakula vingine navyo vinasadikika kuwa ni sababu.
Kwa mfano?
Mfano, watu wengi sana wanapendelea sana nyama choma.
Okay.
Yeah. Japo haijathibitishwa kisayansi moja kwa moja, lakini watu wengi hasa ya wakanda ya kaskazini kule, kula nyama choma na pombe nini nini ni sehemu ya maisha yao. Na tunaona visa vingi vinatokea huko kaskazini pia vya saratani ya koo.
Moshi wa nyama choma ule.
Lakini sasa sijasema kwamba inasababisha moja kwa moja. Kuna uhusiano kati wa pombe na nyama, kwa sababu nyama pia inasababisha saratani ya utumbo mpana. Kwa sayansi na tafiti zinaendelea bado kuweza kuangalia, je, kuna uhusiano gani wa nyama choma pamoja na pombe katika saratani ya koo? Kwa hiyo kunywa tindikali aidha kwa kukusudia au kwa bahati mbaya inaweza ikawa ni sababu ya saratani pia.
Ama kwa bahati mbaya.
Usafi wa kinywa ni muhimu sana. Inaweza ikaleta shida mtu akiwa hana kinywa kisafi akapata saratani pia.
Usafi wa kinywa kwa maana ya kuzingatia kupiga mswaki mara kwa mara kwa dawa zilizothibitika.
Kupiga mswaki, ndio maana yake.
Na kuacha zale mambo mengine.
Ndio.
Mtazamaji wa Tumaini Television, kipindi hewani ni Zahanati, na mengi daktari ameweza kuyasema hapa. Kama ulivyosikia, mwenye masikio amesikia, mwenye macho pia ataona. Kuna baadhi ya vitabia ambavyo vimekuwa vikijengeka katika jamii yetu tukiona kama ni usasa, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinachangia kusambaa ama kupatikana kwa maambukizi haya ya ugonjwa huu wa saratani ya kinywa na koo. Tukapate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Nikusihi endelea kubaki nasi.
Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, kipindi hewani ni Zahanati. Tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, niko na Dr. Helen Makwani. Huyu ni mwanzilishi wa Genesis Family Polyclinic hapa Salasala, na pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vya magonjwa yasiyoambukiza hususani pia saratani. Ni vitu ambavyo amejikita navyo sana, na leo tuko hapa Genesis Family Polyclinic Salasala. Dr. Ellen, umezungumzia swala la nyama choma.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi ni mpenzi wa hivyo, na bila shaka ni vitu ambavyo watu wengi wanavipenda, hususan tuliotoka kanda ya kaskazini.
Ndio, ndio. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Ni moja ya vitu ambavyo tunavipenda. Vikao vyetu bila nyama choma na kinywaji bado haijakuwa kikao.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Hebu tuelezee kidogo kwa maelezo, yani hapo kwenye nyama choma. Kwa nini nyama choma?
Watu wengi wanaotumia pombe wanapenda kupeleka na nyama hasa iliyochomwa. Mchuzi hawapendi kabisa. Lakini kisayansi imethibitika saratani ya utumbo pia inaweza ikasababishwa na nyama nyekundu. Na bad enough au bahati mbaya sisi wa Tanzania, ukila nyama choma isiyo na mafuta unaona hujala nyama. Sasa mafuta na yenyewe ya nyama yameongezeka kwenye nyama choma ambayo mtu anapeleka na pombe. Lakini pia vile vile nasema kwamba bado sayansi tafiti zinaendelea kuangalia kwa kiwango kipi au ushabiano wa pombe na nyama choma watu wanapata saratani. Lakini ukiangalia watu wengi ambao wanatumia pombe sana sio walaji wa vyakula vya mboga mboga na matunda. Kwa hiyo ulaji wa mboga mboga na matunda utapunguza zaidi uwezekano wa saratani kwa kufupisha au kupunguza uwezekano wa kula nyama, hasa nyama nyekundu. Kwa hiyo imethibitika kwenye utumbo mpana moja kwa moja inasababisha. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi gani sasa tuondoke kwenye nyama, turudi kwenye nyama nyeupe na mboga mboga na matunda ili kupunguza uwezekano wa ongezeko la saratani.
Tumeongelea mengi.
Ndio.
Sasa dalili za mtu ambaye amepata tayari ugonjwa huu wa saratani ya kinywa na koo ni zipi?
Ndio. Asante. Naomba tu niseme kwamba kila sehemu ina dalili zake. Lakini naomba niseme mwanzoni saratani huwa haina maumivu kabisa. Na unaweza kukuta mtu anaona kuna baka jeupe kwenye ulimi akapuuza. Kinywa kinahusisha ulimi, kinahusisha fizi na ukuta wa juu wa pala mdomo. Kwa hiyo mtu anaweza akaona hata ana kibaka chekundu au cheupe na akipuuze. Hakiumi wala hakifanyi chochote. Lakini mwingine anaweza akaona kwamba Akipiga mswaki kidogo damu inatoka kwa wingi. Kumbe kuna hatari kwamba kuna mwanzo wa saratani kwenye fizi. Lakini kitu kingine, kidonda kisichopona mara nyingi kinaanza kuwa na maumivu. Lakini kikubwa zaidi, watu wengi wa saratani hasa ya fizi, meno yanaanza kulegea. Kwa hapo ni kwenye kinywa. Lakini watu ambao wanapata saratani kwa upala la mdomo, anaweza pia akaanza na kidonda kisicho na maumivu au kikaanza kuwa na maumivu kisichopona kwa muda mrefu. Mara nyingi ni mabadiliko au mtu anaona kwamba kila akiweza kula chakula anaweza akatema hata damu. Kwa hiyo kwa ufupi, saratani, seli za saratani ni nyepesi sana kupasuka na kutoa damu kwa wingi. Kwa ukiona huna maumivu lakini kila ukipiga mswaki au labda kidonda ambacho ukikigusa tu kidogo kinatoa damu na hakina maumivu, nenda kwa uchunguzi. Lakini kwa saratani ya koo sasa la chakula, dalili nazo ni hivyo hivyo, lakini dalili kubwa sana, mtu anashindwa kumeza vitu vigumu na hatimaye hata mate yake anashindwa kumeza. Hii ni kwa sababu kunakuwa na ule uvimbe ambao uko kwenye diameter au koo la chakula, kiasi kwamba kadri unavyokuwa ndio njia inazidi kuwa finyu, kiasi kwamba inafika ule uvimbe unaziba kabisa na anashindwa nini kumeza hata mate yake. Na watu wengi tunawapata wanakuja wanasema kwamba nashindwa kumeza chakula kigumu, lakini unakuta hana maumivu. Kwa kadri anavyoendelea mpaka ikifika anashindwa kumeza kabisa, hiyo inakuwa ni tatizo kubwa sana, na hapo mtu unakuta ameanza kukonda kwa sababu anashindwa kula, anashindwa kunywa maji, akinywa maji anapaliwa kwa sababu koo la chakula limeziba. Lakini pia inawezekana ile saratani ikatoboa ikatengeneza tundu kati ya mfumo wa hewa na mfumo wa chakula. Kwa hiyo mtu akimeza maji anaenda kwenye mapafu, anakohoa sana. Hiyo nayo tunasema ni tracheoesophageal fistula, sio kitu kizuri. Kwa hiyo dalili hasa ya saratani ya koo ni kushindwa kumeza vitu vigumu na hatimaye kushindwa kumeza hata mate yake mwenyewe. Na mara nyingine inasambaa kwenye mifupa, maini na mtu anaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo ni moja ya saratani ambayo mtu anapungua kwa haraka kwa sababu inampa unyimi wa kula chakula. Mtu anatamani kula lakini kumeza hawezi. Kwa hiyo inamlazimu tutumie njia mbadala ya kumlisha, aidha kwa kumwekea mpira tumboni au kumwekea koo bandia ili aweze kula chakula. Na matibabu yake mara nyingi ni mionzi au tiba dawa au tiba kemia na mionzi, inategemea na hali ya mgonjwa. Lakini mgonjwa akija amedhoofu sana, huwezi ukaenda moja kwa moja kwenye tiba ya mionzi au tiba kemia. Itabidi umtafutie njia mbadala ya kuweka chakula moja kwa moja tumboni kwa kumwekea mpira. Akipata nafuu au akianza kupata angalau uheni, ndio uanze matibabu. Kwa hiyo dalili kubwa ni kushindwa kumeza chakula kigumu.
Nyie kama madaktari ama wataalamu wa masuala ya afya, mna utambuzi, mnafahamu vipi changamoto hii ya mtu kama tayari amesha kuwa yuko katika maambukizi haya?
Asante. Mara nyingi mtu anakuja mwenyewe akilalamika kwamba nimeshindwa kumeza chakula au na kidonda cha muda mrefu kwenye ulimi au na baka jeupe kwenye ulimi, hata nikipiga mswaki halitoki, meno yangu yameregea. Na ukichunguza kweli, ukitoa jino, baada ya hapo uvimbe unakuwa haraka haraka sana. Na hii watu ushabisha kwamba nilienda kung'oa jino, wamening'oa vibaya, uvimbe ukaanza. Hapana, unakuta yule mtu tayari jino lilianza kulegea kwa sababu tayari kuna uvimbe unaosukuma hilo jino chini. Na pale kung'oa ni kama imeachia nafasi ya ule uvimbe kukua haraka. Kwa hiyo mgonjwa anaamini kwamba kama sio kung'oa jino asingepata uvimbe, lakini kilichompeleka ni kwamba jino limelegea. Kwa hiyo sisi tutakachofanya ni nitamchunguza yule mgonjwa kwa vipimo mbalimbali ikiwemo x-ray, CT scan na hata kutoa sampuli katika ile eneo ambalo amesema lina shida. Tukitoa hiyo sampuli tutapeleka maabara, inapimwa, tuthibitishe kama ni saratani ama la. Tukijua ni saratani tutajua ni aina gani na inatibiwa vipi. Na hata hivyo tutaangalia, je, imesambaa sehemu nyingine ya mwili au iko pale pale kwa kufanya CT scan au MRI. Hiyo itatuonyesha. Na sasa PET scan ambayo iko Ocean Road na inategemea kuanza kazi hivi karibuni. Kwa hiyo kujua kwamba ni saratani ni hatua moja, lakini kujua imesambaa kwa aina gani ni vipimo vinahitajika. Na kila hatua ya ugonjwa ina matibabu yake. Mtu ambaye saratani iko pale pale ni rahisi kumtibu kuliko yule aliyosambaa. Kwa hiyo daktari atafanya kuandaa matibabu ya mgonjwa baada ya kufanya vipimo vyote na kumuonyesha kwamba viungo gani vimeathirika.
Baada ya kujua kwamba ni saratani gani.
Okay, ndio tayari imeshagundulika hivyo na matibabu tayari ataanza kufanya matibabu, lakini sasa ni kuna matibabu kama ulivyoelezea, kuna matibabu kemikali, kuna mionzi, ni kutokana na shida imefika kwa kiwango gani na mgonjwa apatiwe huduma gani kwa wakati gani kwa kiwango gani cha matibabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa nitawezaje, nimeshaingia kwenye matibabu, niko kwenye matibabu, lakini kuna mtu ambaye bado hajapata changamoto hii, mwingine kwenye dalili za awali, mwingine ndo kama hivyo tumesema kama saratani ni moja kati ya magonjwa ambayo hayaambukizi na hayaumi, upati maumivu unapoanza.
Ndio, ndio. Unapoanza. Ndio.
Maanake mpaka usikie maumivu tatizo lishakuwa kubwa na limefika mbali.
Ndio.
Mimi sasa bado sijaingia kwenye shida hiyo, nitawezaje kujizuia?
Okay.
Tutafanyaje kuzuia shida hii isiendelee, ama tayari kwenye dalili za mwanzo nimeshaingia, nitaanzaje kuepuka kwa haraka?
Aha, naomba niseme kwamba watu wengi hawana uelewa wa saratani. Na ndio maana tunatoa elimu. Kama sasa hivi makanisani hii elimu inaendelea kwa kasi sana. Tunachotakiwa ni kuwapa watu elimu kwamba waone dalili, wasisubiri maumivu. Watu wengi hasa wanaume, kwa sababu ya malezi na kuambiwa kwamba kufa kiume, anaweza kawa na dalili zote hata anashindwa kumeza matonge. Kwa sababu hana maumivu, hasemi. Kwa sababu tu anaogopa akisema ataonekana ni mwanaume dhaifu au mwanaume goigoi. Wewe ukiona mfumo wako wowote hauko sawa, nenda kwa uchunguzi. Mfano, mwingine anaweza akapata haja ndogo yenye damu. Kwa sababu hana maumivu anapuuza. Mwingine akapata haja kubwa yenye damu. Kwa sababu hana maumivu akadhani ni bawasiri, kumbe ni saratani ya utumbo mpana. Kwa hiyo dalili ndio zitakazo kufanya uende hospitali, na ndio tunachoelimisha kwa sasa. Usisubiri maumivu. Umeona mfumo wako hauko sawa, nimeshindwa kumeza, kuna kitu, lazima uende kwa uchunguzi. Utakapoenda katika hizo hatua za awali, utagundulika kwa haraka na utatibiwa kwa gharama nafuu kuliko yule ambaye saratani imesambaa. Au mtu mwenye uvimbe kwa titi, kwa sababu hauumi anapuuza. Haipaswi. Unapata uvimbe, unaona kabisa kuna uvimbe ambao hujazaliwa nao, nenda kwa uchunguzi.
Okay. Kuna ndani ya hiyo kwenye saratani ya kinywa na kuna kitu kimoja huwa kina na huwa nakisikia tu, lakini huwa sifahamu ni kinafanyaje. Ni anasema kuna saratani ya nasofaringia.
Nasopharyngeal.
Yo.
Aha, nasopharyngeal ni saratani ya mfumo wa njia ya hewa. Saratani ya koo inahusisha umia, njia ya chakula na kinywa. Lakini nasopharyngeal inahusisha mfumo wa hewa kupitia puani mpaka kwenye njia ya kwenda kwenye hewa. Hiyo nayo ni aina ya saratani pia. Hata watu wanaovuta ugoro kwa kupitia puani anaweza akapata nasopharyngeal carcinoma pia. Au mtu anayefanya kwenye sehemu ambapo hajizuii na kemikali mbalimbali zenye harufu au anakaa katika mazingira ambayo lazima wana protective gears kwa sababu kuvuta tu inaweza ikaleta athari baadaye.
Watu wa viwandani.
Kwa hiyo ndio maana ni vizuri ukiwa katika sehemu ya kazi usipuuze na kusema bwana mimi ni mzoefu. Tumia protective gear zote. Nasopharyngeal ni ya mfumo wa hewa. Na yenyewe mtu anaweza akaanza kwa kupiga chafya anaona damu puani, au anapiga chafya anaona damu inatoka, mtu anapuuza. Kumbe tayari kuna mfumo wa njia ya hewa kupitia puani, tayari kuna uvimbe ambao ni wa saratani umeanza. Kwa hiyo nayo ni moja ya saratani ya mfumo wa hewa.
Okay. Tumezungumza mengi kuhusiana na haya, lakini kwenye taaluma yako ya muda mrefu mpaka sasa ni kuna unaweza kutupatia ka scenario chochote ambacho umekutana nayo kama ni moja kati ya vitu ambavyo unasema changamoto hii imebakiza kuwa historia au imekuwa funzo pia kwako na kwenye taaluma yako imekufundisha kitu?
Yaani kwa kweli naomba niseme tu hili funzo nimelipata mwaka jana. Pamoja na kuwa daktari wa saratani, babangu akiwa daktari mbobezi wa upasuaji wa miaka ya mwanzoni kabisa, ameondoka kwa saratani. You can imagine unamtibu daktari anayejua njia zote za saratani, na mimi ni baba yangu, na umfichi kitu, lakini unatakiwa umwambie ukweli. Na pamoja na kwamba anaendelea na hizi elimu, kama anavyosema, baba yangu hakuwahi kuniambia dalili zozote alizozipata, lakini kwa muonekano alianza kuumwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa ndio hii tunayosema hulka ya wanaume kuficha, kwa sababu wanaona kwamba nikisema nitaonekana dhaifu. Kwa hiyo ile funzo nilipata kwamba hata mimi kuwa daktari haimaanishi siwezi kupata saratani.
Pamoja na kwamba nafundisha kuhusu saratani na madaktari tumekuwa tukipuuza sana, na tusione kwamba saratani inawapata wengine ambao sio madaktari. Hata sisi wenyewe tunapata saratani, na kwa kupuuza unakuta kwamba nasi tunachelewa kwenda kwa matibabu, ama kwa kusema bwana, hii inaweza kawa, tunaanza kufikiria au kuhisi kitu ambacho sicho, kumbe ni saratani. Kwa hiyo kupitia baba yangu nimejifunza kwamba unaweza ukawa ni daktari mbobezi bingwa wa saratani, lakini familia yako ukashindwa kudhibiti au ikaathirika kwa saratani. Kwa hiyo tusisahau kucheki afya zetu, hata kama wewe ni daktari, hata kama ni nani, haichagui mkubwa, mdogo, tajiri, maskini, yoyote anaweza kupata saratani.
Unazungumziaje swala la saratani kulingana na makabila na tamaduni na mila na desturi hususan za sisi wa Tanzania?
Asante. Naomba niseme kama hivyo, kutokana na mila na tamaduni kumekuwa na saratani ambazo unaona wagonjwa wengi wanatokea ukanda huo. Mfano saratani ya koo na kinywa kaskazini, kama nilivyosema, imehusishwa na pombe na hasa hizo pombe pamoja na nini na nyama. Lakini kwa kanda ya ziwa tunaona tamaduni za ukewenza na nini, multiple sexual partners imeathiria kwamba
Hapo multiple sex partners, hebu naomba iweke kwa Kiswahili vizuri mtazamaji hakuelewe unamaanisha nini hasa.
Okay. Nikiwa na maana kwamba ukewenza au kuoa wake zaidi ya mmoja nayo imeleta athari, kwa sababu katika wale wake inawezekana wote wakawa na mume mmoja, lakini wengine wasiathirike, mmoja akapata saratani. Kuzaa watoto wengi nayo imeleta athari hiyo. Mfano kanda ya ziwa, wengi wanapata watoto wengi, wengi kuwa na mke zaidi ya mmoja sio shida. Kwa hiyo uwezekano wa kupata maambukizi na kupata saratani ya mlango wa kizazi kwa kanda ya ziwa ni mkubwa kuliko sehemu nyingine. Kuna kanda ambazo huko Mbeya, Rukwa, kutokana na unene uliokithiri, saratani ya matiti nayo tunaona kule napo wapo wagonjwa wengi, lakini haimaanishi kwamba watu wa Mbeya ndio wanaopata saratani ya matiti.
Na ambazo zinapata sana wazungu kuliko Waswahili.
Unene kupitiliza, unene kupitiliza ni moja ya sababu ya saratani ya matiti. Kwa hiyo mila na desturi, ukiwa mnene sana unaongeza uwezekano wa kupata saratani nyingi zaidi, ikiwemo ya matiti, ya tumbo la chakula, ya utumbo mpana. Kwa hiyo mila na desturi ambazo tufanya tuwe na uzito kupitiliza ndizo zitakazotuletea nini? Saratani mbalimbali. Kwa hiyo nahimiza kwamba tujitahidi sana mazoezi, tupunguze uzito, tuache maisha bwete, na haya maisha bwete tuanze kuwaonyesha watoto toka utotoni.
Mimi nikushukuru sana Dr. Helen kwa kuweza kutudadavulia mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani, ambapo nimekuwa ndo magonjwa ambayo kwa sasa tuseme yameshika hatamu.
Ndiyo.
Kuna ukisikia una kisukari, una saratani, tunapoteza matumaini kabisa na kuona kama mwisho wetu umefika.
Ni kweli.
Lakini ukweli ni kwamba magonjwa haya yanatibika endapo
Utawahi na yanaweza kuzuilika kwa maisha, kubadilisha tu mfumo wa maisha. Kama nilivyoeleza kwa kitabu hicho cha mfumo wa maisha na magonjwa yasiyoambukiza. Ulaji usio wa afya, unywaji usio wa afya ndio ni sababu ya magonjwa saizi. Kwa hiyo tunaanza kuwalisha kisivyo kiafya watoto, tuwabadilishe waanze kula kiafya.
Na kitabu Weusi na Weupe, kwa kifupi sana tuzungumzie yaliyomo ndani ya kitabu kifupi sana.
Hichi kitabu kimeongelea zaidi ya saratani 40. Yaani nimeanzia kichwani mpaka mguuni. Kila kiungo nimeelezea visababishi, dalili na jinsi ya kutibu. Kwa hiyo imeelezea mifumo mbalimbali, mifumo wa hewa, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, mfumo wa mkojo, kila kitu nimeelezea. Mfumo wa uzazi vimeelezea kwa sasa nafanya mpango, wengi wananitafuta mimi mwenyewe, lakini na kimeboreshwa, hapana, kimeboreshwa sana, na visa baada ya kusoma kitabu vimeongezewa kwenye hichi kitabu.
Nikitafuta nakipata wapi? Na kimeboreshwa hichi kitabu, sio kile cha mwanzo. Okay.
Kwamba mimi niliona tu kitabu, nimetibiwa muda mrefu, nikaambiwa bawasiri, lakini nilivyoona kwamba daktari ameandika kwamba wengine wanafikiri bawasiri kumbe ni saratani ya njia ya haja kubwa. Nikaenda kweli na kuchunguzwa, nikakuta kweli na saratani ya njia ya haja kubwa na wamepona wapo. Kwa hiyo just kwa kusoma, kuna visa ambavyo mimi nilivitafuta, nikaviandikia ushuhuda baada ya kuvitibu, na nyuma ya kitabu kuna visa ambavyo walienda wenyewe kununua kitabu, wakajikisoma hichi kitabu, kumbe kweli walikuwa na saratani. Baada ya kwenda hospitali akasema, bwana, hebu nichekeni na hiki kitu kingine, na wakakuta kweli na saratani.
Okay, shukran sana. Kinapatikana wapi?
Genesis, au unaweza ukanipigia mimi. Namba yangu 0715 39 32 03.
Kipindi hewani ni Zahanati na ndio tumefikia ukingoni kabisa wa kipindi hichi cha Zahanati juu ya afya yako. Chagua kuwa na afya na afya iliyokuwa bora. Leo hii kutoka hapa Salasala Genesis Family Clinic Polyclinic.
Ndipo tulipopata kukuletea haya mazuri, na kubwa alikuwa tunazungumzia siku ya leo ni kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya kinywa na koo. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace. Nilikuwa hapa kuhakikisha afya yako, mtaji wako unaimarika na unakuwa safi kabisa. Mimi nimejipatia tayari vitabu vyangu hivi, naenda kujisomea niendelee kuwa salama. Until next time.